Katibu mkuu wa chama cha Umoja na Maendeleo Murega Baichu ameituhumu serikali kwa kutenga wakazi wa Meru katika ajenda ya maendeleo. Baichu amesema utawala wake Rais William Ruto umeshindwa kuwapa wakazi wa Meru nafasi sawa ya maendeleo inayofurahiwa na maeneo mengine humu nchini. Aidha, amedai kuwa serikali inatumia baadhi ya viongozi, akimtaja waziri wa huduma za umma Geoffrey Ruku, kugawanya jamii ya Mlima Kenya, huku akisisitiza kuwa watu wa Meru wanastahili kunufaika na miradi na fursa za maendeleo kama maeneo mengine humu nchini.
Wakati wananchi wa Meru wanakuitisha barabara nzuri, Rais Ruto, unawatumia Ruku anakuja kusema amepasua mlima. Tukikuitisha school fees ya watoto wetu unasema Ruku anapasua mlima. Tukikuitisha barabara nzuri, ndawa hospitali, unasema Ruku anapasua mlima. Tukikuitisha agriculture, tuinuliwe kiagriculture, kilimo, ati ile tunapata ni Ruku anapasua mlima. Je, sisi wananchi wa Meru walikuchagua, wananchi wa Meru walikuchagua Rais Ruto upasue mlima ama walikutuma wewe kama rais na chama cha UDA na Kenya Kwanza Coalition mtujengee barabara, afya iwe bora, agriculture iwe bora, masomo watoto wapate bursaries na school fees.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Ahadi ni kwa mwendo wa saa 1 kamili utakuwa unapata taarifa zetu kwa kina zaidi, ila hivi sasa nafungasha virago. Nimekuwa kwako jina Milia Kisienya, wa pale pembeni tuliandamana naye anafahamika kama Meresha Witi. Tunakutakia jioni njema.